Naomba sasa tuende moja kwa moja kuangalia mwenendo wa bei za mazao na bidhaa za vyakula, na katika taarifa yetu hii tutaangazia mazao na bidhaa hizi kuanzia mahindi, mchele, maharage na viazi mviringo kama mazao. Lakini kwenye bidhaa tutaangazia bidhaa za unga wa mahindi ulioongezwa thamani, unga wa ngano, mafuta ya kupikia pamoja na sukari. Na hatimaye tutaangazia bei ya bidhaa za ujenzi ndani ya taifa letu kwa mwezi huu hali ikoje. Ndugu waandishi wa habari, naomba tuanze na bidhaa zao la mahindi. Bei ya mahindi kwa mwezi Septemba mwaka 2023 ni kati ya shilingi 750 na 1500 kwa kilo moja. Bei ya juu ya mahindi imeonyesha uhimilivu ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Agosti mwaka 2023 ambayo pia ilikuwa ni shilingi 1500 kwa kilo moja. Kwa hiyo hakuna mabadiliko. Hata hivyo, bei ya chini ya mahindi imepungua kwa asilimia 11.8 sawa na kupungua kwa shilingi 100 kwa kilo ikilinganishwa na bei ya chini ya mahindi ya mwezi wa nane ambayo ilikuwa shilingi 850 kwa kilo moja. Bei ya chini ipo katika mkoa wa Iringa na bei ya juu imeonekana katika mikoa ya Mara na Kilimanjaro. Uchambuzi wetu unaonyesha kuwa wastani wa bei ya mahindi nchini umepungua kwa asilimia 1.8 kwa mwezi Septemba ukilinganisha na wastani wa bei ya zao hili kwa mwezi wa nane. Tuje kwenye unga wa mahindi. Bei ya unga wa mahindi kwa mwezi Septemba ni kati ya shilingi 1350 na 2033 kwa kilo, na bei ya juu ya unga wa mahindi imepungua kwa asilimia 1.6 ambayo ni sawa na kupungua kwa shilingi 34 kwa kilo moja ikilinganishwa na bei ya juu ya unga wa mahindi ya mwezi Agosti 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 2067. Hata hivyo, bei ya chini ya unga wa mahindi kwa mwezi Septemba 2023 imeonyesha uhimilivu kwa kutokubadilika ukilinganisha na bei ya chini ya unga wa mahindi kwa mwezi Agosti 2023. Bei ya chini ipo katika mkoa wa Manyara na bei ya juu ipo katika mkoa wa Mara. Wastani wa bei ya unga wa mahindi nchini umeshuka kwa asilimia 2.4 kwa mwezi huu Septemba 2023 ukilinganisha na wastani wa bei ya unga wa mahindi kwa mwezi Agosti 2023. Tuje kwenye zao la mchele ambao ni zao kuu la chakula ndani ya taifa letu. Bei ya mchele kwa mwezi Septemba 2023 ni kati ya shilingi 1900 na 3500 kwa kilo moja, na bei ya juu ya mchele kwa mwezi Septemba 2023 imepanda kwa asilimia 2.9 sawa na ongezeko la shilingi 100 kwa kilo moja ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Agosti 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 3400 kwa kilo moja. Vile vile bei ya chini ya mchele kwa mwezi Septemba 2023 imeongezeka kwa asilimia 4.1 sawa na kuongezeka kwa shilingi 75 ikilinganishwa na bei ya chini ya mwezi Agosti 2023. Mkoa wenye bei ya chini ya mchele ni Katavi, wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Arusha. Ukiangalia wastani wa bei ya mchele, uchambuzi unaonyesha kuwa imepanda kwa asilimia 3 kwa ujumla wake ukilinganisha na wastani wa bei ya mchele kwa mwezi Agosti mwaka 2023. Tuje kwenye zao la maharage. Bei ya maharage kwa mwezi Septemba 2023 ni kati ya shilingi 2000 na 3400 kwa kilo, na bei ya juu ya maharage imepungua kwa asilimia 2.9 sawa na kupungua kwa shilingi 100 ukilinganishwa Na bei ya juu ya mwezi Agosti ya mwaka 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 3,500 kwa kilo moja. Bei ya chini ya maharage imeonyesha uhimilivu kwa kutobadilika ukilinganisha na bei ya chini ya maharage ya mwezi Agosti 2023. Bei ya chini inapatikana katika mkoa wa Kagera wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Pwani. Uchambuzi wa wastani wa bei ya maharage nchini unaonyesha kuwa wastani wa bei ya maharage kwa mwezi Septemba 2023 imepanda kwa asilimia 3.1 ukilinganisha na wastani wa bei kwa mwezi Agosti 2023. Tuje kwenye zao la viazi mviringo. Bei ya viazi mviringo kwa mwezi Septemba ni kati ya shilingi 750 na 1,500 kwa kilo moja, na bei ya juu ya viazi mviringo kwa mwezi Septemba imeonyesha uhimilivu kwa kutokubadilika ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Agosti 2023 ambayo ilikuwa ni hiyo hiyo 1,500.